Kuanza mchakato.
Ndio maana nilikwambia toka siku nyingi. Au nilimwambia bwana Katambula. Nilimwambia siku nyingi. Niliwaambia au kina Kesi. Niliwaambia sio kina nani. Niliwaambia mpaka kina Julio kwamba Mangungu mimi namwamini na yule jamaa yuko vizuri. Umeona sasa? Baada ya hizi purukushani na nini anawadanganya sasa, anaweka sawa.
Ndio.
Umeona?
Ehe.
Kwanza nikwambie, hao wajui tu.
Ndio.
Hao mashabiki wa Simba wajui kinachotaka kutokea.
Ehe.
Baada ya vurugu hizi.
Ndio.
Baada ya hizi vurugu siku mbili tatu, Mangungu atoke, Mo atoke, Simba atoke.
Ndio.
Watu wakakaa. Mangungu ana akili. Ukumbuka Mangungu ashakuwa mpaka mbunge.
Ndio.
Kwa hiyo akakaa akamtafuta yule Kesi, akamtafuta sio Julio, akamtafuta sio nani yule anaongea ongea sana, sio anamuita Kisugu, sio nani. Wote akatafuta wale walikuwa wanaongea ongea sana. Akatafuta ukumbi. Akatafuta bonge la ukumbi Mkuranga huko, sio Kiparang'anda huko. Mkuranga kuna ukumbi mmoja tu sio Kiparang'anda sio nini, bonge la ukumbi hilo. Akaenda kuwaeka kule. Siku mbili hizi. Katika vuguvugu hili. Kufika kwa akamwambia nyie shida ni nini? Ah, si shida bwana, nataka Mo sio afanyaje, sio tajiri aondoke. Ah, tajiri kwenda na kwa kwaje? Sasa bila kuchelewesha pale pale Mangungu akatoka kwenye begi lake mzigo bwana. Akaanza kuwapiga wale laki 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 mbili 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 mbili. Umeona? Ndio hiyo kawaida, ndio kuja kuomba msamaha. Sisi bwana tulikosea tu. Mo asiondoke sio dini.
Ndio.
Ndio maana nilikwambia Mangungu hata nagombea kichukutu hapo. Kwanza hamna kadi. Kadi nilikwambia hivi marufuku.
Ndio.
Katika Simba kutoka kadi hilo neno poteza kabisa. Nilikwambia wanachama ndio wale wale. Wale wanachama ndio wale wale. Kama hapo 20, 30 ndio wao. Na wataendelea kufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, wakishakwisha sasa kina Mangungu na Mo wanakuwa ndio timu yao peke yao, ndio ujanja wanaotumia. Kwa hiyo sasa hivi wanakuja na mbinu hiyo sasa. Kuambia tarehe ngapi kadi zitakuja, tarehe ngapi kadi hakuna cha kadi hapo. Hapo timu ni ya Mo na Mangungu. Mo Mangungu, Mo Mangungu. Hakuna mwanachama atakayeingia hapo mpaka 2050 huko ukifanya mchezo. Wewe waingiza wanachama wao rafiki hawana akili. Waje wasumbue sumbue. Hao wadogo watano sita wanawasumbua. Wanadai tunataka klabu yetu, tunataka klabu yetu, tunataka klabu yetu. Tena waingiza wanachama kichukutu hapo. Huo ni uongo. Na mimi nafurahi sana kwa sababu wanapoendelea kuvurugana, sisi ndio tunafanya mambo yetu. Ukumbuka kwamba sisi tuna mchezo Zanzibar hapo.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Kwamba sisi tunataka kuingia robo finali. Tunataka tuingie robo finali sisi.
Ndio.
Kwa mbinu yoyote.
Ndio.
Sasa hawa wanapokwenda kwenye kadi sasa. Mungu anapotusaidia hapo wanapokwenda kugombana kwenye kadi, sisi tunajipanga. Tunampiga ile bao zake 4 5, sisi tunaingia robo finali hapo. Kwa hiyo ni mtego tu na mimi nafurahi sana kwa hilo. Lakini hawa washachukua chao wanawadanganya wenzao. Hao kina Kesi, sio kina nani, kina Julio. Wanakwambia Simba wale wanachama wote walikuwa hao kina nani, hao kina nani unasema hao sio wanajifanya kupiga piga kelele hao. Hao kina nani sio kina nani hao wanapiga kelele kina Kisugu hao. Hiyo mikwala tu. Hiyo ni mikwala tu. Hao wana masilahi, wanaumiza wenzao. Hamna cha kadi hapo mimi ninachokwambia, nisikize mimi. Nisikize mimi.
Sasa
Mimi naifuatilia sana Simba ujue. Kwa sababu Simba naifuatilia sana.
Ndio.
Na naifuatilia ndani nje. Mpaka makafara mimi wanapiga kuua hiyo Simba. Na Simba itakufa. Simba itakufa bila kwambia. Kama sijafa mimi nakufa Simba kwanza ndio mambo mengine yataendelea.
Mzee Kadege bwana. Mzee Kadege. Mzee Kadege ni kama amewaka hivi.
Sahihi.
Anakwambia mpaka makafara yeye huwa anafanya. Itatangulia kufa Simba kwanza Kabla yeye hajafa.
kabla hajafa yeye.
Kwa hiyo Mzee Kadege, wewe utakuwa duniani hapa mpaka ushuhudie Simba inazama.
Yaani mpaka nihakikishe kwamba Simba inazama. Sio mimi, tuko wengi. Tuko wengi. Tupo timu kubwa. Kuna wazee wako Tanga, kuna wazee wako Kilimanjaro huko, kuna wazee wako Tabora huko. Nakwambia Tanzania nzima. Wakiwa na wabunge wengine wamo. Watakuteketeza. We vipi? Wewe sio wananchi. Na nchi yetu. Na hii timu ndio kubwa na kila kitu. Waje kutusumbua yao. Hapo hakuna cha kadi, hakuna cha nini wala nini. Itakwenda hivyo hivyo. Tunatoa kadi, msifuatie fujo, sio nini nini. Sisi tunakwenda. Sisi tunavyompiga huyu tunavyompiga hapo kishuta robo finali. Hapo tutaanza kuvurugikiwa, tutaendelea kuvurugikiwa, tutaendelea kuvurugikiwa, tutaendelea kuvurugikiwa. Hao watavurugikiwa mpaka basi. Mimi ninachokwambia.
Na kauli yako inasema mvurugano uendelee.
Mvurugano uendelee, tena nasema uendelee na Mungu aendelee kuwasukumeza shetani aingilie kati pale avuruge, avuruge. Avuruge kila kitu pale.
Bana, huyo ndo Mzee Kadege. Mzee Kadege, unataka kusemaje mzee?
Katambula, unapata shida ya nini?
Naam.
Wewe mpaka tuambie kwamba Simba ikajifundisha si Barcelona. Simba sijifundisha hapo Jangwani tu kwa Yanga. Yaani wao wajifundisha kwa Yanga. Kwa sababu sasa viwango hivyo viwango mnavyosema nyie. Hivyo viwango mnavyosema nyie. Vile ni viwango mnavyosema nyinyi vilikuwa ile miaka 4.
Miaka 4 ile ipi? Ambayo ile kwamba Yanga ilikuwa haijajipanga. Ndio wakachukua tubaki pale, wakachukua makombe pale Yanga akajifanya Simba akajifanya kwamba wakubwa na nini, wakapata nafasi ya 5 nakumbuka.
Yeah.
Wakawa nafasi ya 5. Sasa hivi viwango vya ubora vilivyotoka juzi. Mimi nakupa viwango vya ubora vya juzi.
Ndio.
Viwango vya nini? Vya juzi. Simba iko nafasi ya 28 ya Afrika. Yanga iko nafasi ya 2 Afrika.
Sasa shida inakuja wapi?
Sasa wewe mpaka uende huko Barcelona, uende si wapi huko? Huko unakwenda kufanya nini? Si uchukue tu utaalamu kutoka pale Yanga, wewe una shida nini pale?
Akija Yanga
Nyie mmeshakwama Katambula.
Akija Yanga mtawapa hivyo vitu?
Tunawapa, tunajua kabisa.
Umeona sasa kwa hawezi kujifunza hapo.
Na ndio lengo letu. Nyie njooni pale tuijue tu.
Kwa sababu bado hatuna ile kitu kwamba Simba na Young Africans wakashare baadhi ya vitu.
Ndio.
Kwa hiyo Simba hawezi akaenda kujifunza kwa Young Africans kwa sababu Young Africans hawezi akampa silaha nani mshindani wake, lakini anaweza
Sasa.
Unajua ukitaka kujua kwamba Simba amekwama. Ukitaka kujua kina Kisugu amekwama, kina Katambula amekwama. Yaani ukitaka kujua amekwama. Wewe una habari kama sasa hivi Julio anataka kurudi kufundisha Simba? Kikao kimekaa jana ninachokwambia. Yaani sasa wanampigia mahesabu Julio. Yule mzungu kashashindwa hivyo. Huyu mzungu ashamwona fight timu imepata pointi 2 tu basi ligi ya mabingwa kwenye ligi hamna kitu. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kurudi kwa Julio. Julio alipata nayo tabu Simba. Kwa sababu Julio yule katika mashabiki wa Simba, Julio nikakubali. Kwa sababu Julio ndiye aliyekubali Simba mpaka kufika pale.
Ndio.
Walifikia wale mpaka wanakunywa maji ya kwenye mitaro, kwenye mabwawa nini, lakini Julio ndio akawa anapambana mpaka Simba ikawa imefika pale. Kwa sababu mkumbuka tena Julio. Wao kazi yao wakishakwama Julio Mgunda. Julio Mgunda. Julio sasa hivi wanampigia mahesabu kati ya Julio Mgunda. Sasa kikao mkaa jana. Wanampigia nani arudi? Julio. Huyu kocha anakimbia, mshahara hakuna.
Sasa ngoja kwanza. Mzee Kadege, unavyosema kwamba Julio aliisaidia sana Simba. Walikuwa wanakunywa ni maji gani haya kwenye mitaro unayosemea?
Maji ya kwenye mabwawa haya. Simba walifikia kunywa maji kwenye mabwawa.
Hiyo Simba ipi?
Kunywa mitaro haya maji, si walikuwa wanaenda Ruvu, kwa wanaenda kuteka na madumu, wote wanaenda Ruvu. Wanateka maji kwenye madumu, Julio anaenda na makokoteni kwa anateka, wanaleta hapa wanakuja kunywa kambini kwao hapa. Wakati huo Simba iko wapi kambi yao? Wapo kule nani kule walikuwa wamepanga kule chuo kikuu kipindi kile. Kwa sababu kule Bunju kule sio wamekwenda sasa hivi. Ule uwanja si wa Mo. Yaani cha ajabu, ule uwanja wa Mo unajua.
Ndio.
Mo ndio mwenye uwanja alionunua kila kitu. Sawa, wamekwenda juzi tu. Hapo na Mo atoke. Sasa nini tutakuwa kufanya mazoezi wapi? Kwa hiyo akaenda kuteka maji na madumu. Wanaleta hapa wanakuja wanakunywa. Julio huyo anawafundisha Simba hivyo hivyo akaikokota ikokota mpaka anakuja wazungu. Kisa Julio hajui Kiingereza. Yaani kisa tu kwamba Kiingereza hajui. Sasa mpira sio mpaka Kiingereza. Haya mwenye Kiingereza si huyu bwana pointi 2. Mwenye Kiingereza si huyu, Kiingereza anaongea Kiingereza ni jamaa kama kazaliwa Uingereza vile. Lakini mpira timu mbovu mbovu sijawahi kuona. Na wachezaji wenyewe wanakimbia sasa hivi. Wachezaji wote watakuja Yanga. Wachezaji wote wanapiga simu, simu zinaingia. Nilikuwa naongea na Ally Kamwe ananiambia anasumbuliwa. Naambia sasa kaza ni kusajili. Wampige engineer. Engineer ndio kila kitu, wanamsumbua Ally Kamwe. Kwa hiyo Simba ninachokwambia hata wafanyaje? Sababu kama sasa kuja na mfumo wao, oh kadi nataka tutoe kadi. Kadi utoe za nini? Mangungu atoa kadi. Mangungu na Moa hawatoi kadi. Hawatoi kadi, huo ni mfumo tu wa kutaka kuwachelewesha, kuwavuruga. Na mimi naomba hivyo hivyo. Hakuna cha kadi, hakuna cha nini. Mimi nataka mpaka wanachama wa Simba wote nao wasambaratike. Wagombane vile vile kama wanavyogombana wenzao. Wagombane. Kwa sababu kama wenzao kina Kisugu nimekwambia, kina Kesi.
Ndio.
Sio kina Katambula hawa. Kina Yusufu hawa, kina Katambula. Hawa wote.
Sasa Katambula ni mchambuzi. Ni miongoni mwa wachambuzi.
Mchambuzi wa ndio Simba wenyewe hao. Hao ndio Simba wenyewe ninachokwambia. Uchambuzi wake tunamsikia. Simba aende Barcelona anapo ushauri. Uchambuzi gani?
Sasa
Oh, watu iwe, wewe unawapa ushauri, warudi kwenye fomu watusumbue sisi.
Sasa yeye kama mchambuzi anatakiwa kuzungumza kwa ajili ya kupata suluhisho na kuwapatia viongozi suluhu ya mambo yao, si ndio? Sio kuwafarakanisha.
Sasa mimi tunamshauri kwamba wachana nao. Narudia tena ndugu yangu. Wewe mwenyewe kwanza njoo Yanga. Kwanza kama upo Yanga njoo Yanga.
Waendelee kufarakana.
Alafu wachana ndio kufarakana, waendelee kufanyaje? Wavurugukiwe, nimekwambia timu nataka ile ife ishuke daraja.
Kwanza Katalambula
Wote tu wanaona kwamba huyu wa Simba wamchukue weke pale. Sasa fedha hakuna.
Kwa sababu kama wakichukua
Fedha hakuna. Wamchukue Julio ambaye yeye hata kama kila miogo analizika.
Sasa hivi kufikia wamechukua hata Julio kama biskuti si miogo ya manini makande hayo wanalizika.
Alafu
lakini makocha wazungu hawezi tena.
Akae na mzee wetu Kisugu pale.
Akae na kila Kisugu si kina Kesi au kina nani wote waendelee kaja pale kama makocha huko. Wewe mbona mvurugano? Huyu anamtoa huyu anamuingiza huyu, anamtoa huyu, sasa najipigia tu 7 8 10 15 7 8 10 15. Lengo letu si kuiua ile timu. Katika timu ambayo tuipendi. Unajua mimi ndio nasema ukweli tu live. Lakini wanaoumia ndani kwa ndani watu wazee wa Yanga tunaoumia ndani kwa ndani kwamba timu hatuitaki. Tuko wengi. Ila watu wanajua kama niko peke yangu. Mimi siko peke yangu. Pale Simba kwenye tumeshatumbukiza watu, nimekwambia siku nyingi.
Ndio.
Huu mfumo unaoona tunaharibu sisi. Yaani unaona wamekaa kwa simu kulanga si wapi huko, tayari tumepata habari sisi. Tumepata habari kwamba wana kikao, wanataka kuwadanganya, wanatoa kadi, si nini nini. Sisi tulishapata zamani. Kuna watu baadhi pale nimekuambia wamechukua tu laki mbili mbili, wenzao hawana habari. Oh, tunakwenda kuomba msamaha. Tunakwenda ili mambo yaendelee kuvurugika. Mimi nataka mambo yavurugike, yaani wavurugikiwe kweli kweli. Yaani ile timu ndio ilikuwa inatusumbua sisi, nataka ivurugiwe kweli kweli. Hawana kuona huruma hata siku moja watu kama hawa.
Bwana mzee Kadege anazidi kupiga kichwani. Anapiga kichwani, yeye anatuambia mvurugano uendelee, waendelee kufarakana. Yeye ajali kwa maana Simba iliwasumbua sana miaka kadhaa nyuma. Hii kipindi hewani ni Mwendo Kasi, ulikuwa nami Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi, sambamba naye Katalambula Yusufu, huku tukiwa tunafunga vizuri na mzee Kadege. Kwa wakati mwingine endelea kusalia nasi, bila kusahau kusubscribe kwenye ukurasa na channel hii ya Salamba TV, alkadhalika Off Pitch ambayo inakuwezesha kupata habari kem kem kila zinapojiri. Wadhamini wetu ni Helabet ambao wametuhakikishia tunapata maokoto ya kutosha na nguvu ya kukuletea habari hapa. Banco, Super Banco, Jamvika na Salamba na wengine wengi ikiwamo Vini Nkolomboka, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Kwa wakati mwingine endelea kusalia nasi. Asante.
Uendelee.